Usalama na elimu kwa watoto waliokumbwa na athari za mafuriko wanaoishi kwenye mabanda katika eneo la Garsen katika kaunti ya Tana River sasa limegeuka kuwa ishara ya uzembe na maswali ya matumizi ya pesa za umma. Mradi huu wa chekechea uliogharimu shilingi milioni 15 umesalia kuwa gofu bila wanafunzi, bila walimu na bila majibu ya kuridhisha kutoka kwa serikali ya kaunti na wahusika kwa jumla. Abdulaziz Nameka anatupasha mengi zaidi.
Hili ni jengo la chekechea lililojengwa kwa lengo la kuwaokoa watoto kutoka jamii zilizoathirika na mafuriko na kuwapa mazingira salama ya kupata elimu ya awali. Licha ya kudaiwa kukamilishwa, jengo hili halijawahi kutumika.
Hiyo ni jengo limejengwa na county government.
Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Garseni Magharibi Mahmud Gabo, wamesema jengo hili limeanza kuharibika huku likiwa wazi kwa wanyama na wahalifu kuiba vifaa, jambo linalotia shaka thamani ya uwekezaji uliofanywa kwa pesa za walipa ushuru.
Nataka kuambia hao ya kwamba wanapojenga jengo kama hili ama jengo yoyote ama mradi wowote wa serikali wahusishe wananchi, ndio wananchi waseme hili jengo linastahili tuwekewe hapa, lakini jengo hili limewekwa msituni, haiko karibu na watu, na ndio wezi wamepata nafasi.
Gabo ameeleza kuwa mradi huu uliogharimu shilingi milioni 15 ulitelekezwa bila maelezo licha ya madai kuwa fedha za ujenzi zilitolewa kikamilifu.
Kama milioni 15 imepotea hapa, nadhani kuna watu ambao wamehusika kupeana hii contract, kuna maengineers na wahusika wote hao wanapaswa kuwa wapewe penalties ama sheria ifuatwe kuhakikisha ya kwamba hizi pesa zimerudi kwa hii ward na kutekeleza shughuli muhimu ya kujenga ECD ambayo hii inahesabiwa kama ECD model.
Hali hii imezua hasira na masikitiko kwa baadhi ya wazazi ambao sasa wanalazimika kuwapeleka watoto wao umbali mrefu kutafuta elimu ya chekechea, hali inayoongeza gharama na kuhatarisha usalama wa watoto wao.
Kwa hivyo watoto wetu wanahangaika, wengine wanasoma huko Garseni, kutoka hapa mpaka Garseni ni distance, na wanaenda na barabara. Kuna magari, kuna mapikipiki, saa nyingine watoto wengine wanapata maajali, wengine wanaanguka, wanapujuka na lami. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana watoto wanapitia, na wengine ni watoto wa kike. Kutoka hapa mpaka huko anaweza patana na visirani mingi sana hapa barabarani, na hizo ni changamoto ambazo watoto wetu wanapitia.
Aidha, jambo hili limetajwa kuwa ni mfano wa ufisadi uliotekelezwa na wahusika na matumizi mabaya ya rasilimali za umma, huku wito ukitolewa kwa taasisi za uchunguzi kuingilia kati.
Vingine mtu hata unashangaa, sawa, pesa imetumika na haitusaidii sisi, hatuoni faida ya kutusaidia hiyo shule.
Kwa hivyo unasema huu ufisadi unapaswa kukoma katika hii kaunti, na idara zihusikazo katika hili jambo waweze kufuatilia. EACC ifuatilie hii jambo na hata DCIO.
Wazazi sasa wanaitaka tume ya EACC pamoja na mdhibiti wa bajeti kuingilia kati kwa haraka na kubaini kilichokwenda mrama na vilevile kuwawajibisha wale walioweza kuhusika na ufujaji wa fedha za umma ili kuhakikisha mradi huu unakamilika na vilevile watoto wa Tana River waweze kupata elimu ya chekechea. Abdul Aziz Nameka, TV47, kaunti ya Tana River.
Asante sana Abdulaziz Nameka kwa kuangazia taarifa hiyo.